Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kifupi yani mimi kwanza sielewi nini kilichotokea kwa sababu hiyo ni siri ya promoter na Hasani, kwa hiyo siwezi kujua kiundani sana zaidi kwa sababu sijakaa nikamsikiza au nikamsikiza, kwa sababu kila mtu anasema kila mtu kataa kucheza na sababu zake, lakini sijui sababu ni nini. Lakini kimchezo kidogo inakuwa inaathiri kwa promoter na vile pia inaathiri na kwa Hasani inakuwa na kidogo anaathirika. Kwa hiyo sijajua yani kwamba ugomvi wao ni nini. Yeah.
Kwa upande wa bondia inaleta athari kwa kitu gani hasa? Pengine ingekuwa wewe ingekuathiri kitu gani?
Kwa sababu nikiangalia kama mimi sometimes yani Hassan angefanya kitu kimoja kwamba labda ugomvi wao labda na mambo mengine yasiingiliane katika kwenye kazi yake, kwa sababu kidogo inakuwa naye kidogo inamharibia, kwa sababu yeye kakaa muda mrefu hajacheza, afu kaja tena ndio hivyo kuna ugomvi umetokea, sijui nini kilichotokea. Lakini mimi naona Hassan angefocus kwenye fight, acheze fight na mashabiki zake walikuwa wanamsubiri kwa hamu, muda mrefu hajacheza, na angejitahidi tu acheze, asingeangalia kwamba kuna mapungufu gani, labda kuna nini kilitokea, labda kuna ugomvi ulitokea nini na promoter, lakini yeye angefocus na fight kwa sababu ndio kazi, afu ndio maisha aliyochagua kwamba ya kupigana. Angepigana kwa mashabiki zake kwa sababu alikuwa na muda mrefu hajamuona, walitaka kuona Hassan anakuja na kitu gani, lakini sijui labda yeye upande wake, lakini kama mimi kidogo nisingefanya hivyo, mimi ningecheza kwa sababu mambo ya ugomvi ni tofauti na kazi. Kwa hiyo labda sometimes hata ugomvi wa nyumbani huwezi kuleta kazini kwako, lazima utaharibu. Yeah.
Hii inashusha brand ya bondia au inashusha pia sifa na hadhi?
Ya pia inakushusha ya, kwa sababu sometimes mtu unaweza labda katika siku labda kukupa fight au labda wakataka kuandaa kitu chao wakawa wanahisi wanamisi ile kwamba tukiandaa kwa mtu bwana anaweza akatuzingua katikati ya fight. Kwa hiyo inakuwa hivyo kidogo, inakuwa kidogo kwa upande wa bondia inakuwa kidogo na yani inakupoteza fulani kwamba kuna vitu fulani ambavyo hata kama promoter atakuja kuandaa fight inakuwa kidogo wanakuwa na hofu na wewe. Kwa hiyo sio nzuri sana wala sio mbaya sana, ila yeye ndo anajua nzuri au mbaya.
Hii inaita funzo kwenu nyinyi mabondia ambao pia mnapigana nje ya Tanzania, kukutana na mapromota ambao pengine hukuwafahamu vizuri, kama ambavyo ameweka wazi kwamba anakana kwamba bondia Mnamibia hamfahamu. Kuna kitu mnajifunza?
Yani hicho mimi mwenyewe najifunza toka mazoezini kwangu, kwa sababu kujifunza siwezi kujifunza kwa sasa hivi kwa vitu tunavyoviona, vitu tunavyoona kwangu kama vinapitia vinarudia. Kwa hiyo mimi kama mimi, yani kinachosema ukweli ni mkataba. Yani mkataba ndio unaongea kila kitu kweli, kwamba hii utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Sasa sijui labda wao walisaini mkataba wa aina gani. Kwa hiyo mimi kama nikisaini fight huwa naangalia mkataba wote, naangalia uko vipi, tunakaa na uongozi wangu na kabineti, tunaangalia bwana mkataba unatuba na sehemu fulani hivi na hivi na hivi, kama kuna sehemu ambayo tuna sisi hatujaipenda tunaambia bwana arekebishe. Kwa hiyo na imani kabla kisaini mkataba kashauona na vipengele vyote kashavielewa na washakubaliana. Sasa sijui labda wao walisaini mkataba wa aina gani wao.
Ibra, Sheikh, kutokea umebadilishiwa bondia siku mbili au siku moja kabla ya fight,
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sijawahi kufanya kitu kama hicho. Lakini kuna fight moja ilitokea, lakini mpinzani akajatokea, lakini kwa sio kwamba sio mimi, kwa sio main card ya. Kwa hiyo mimi nichukua kawaida tu kwa sababu nishajiandaa kupigana, bidi nipigane.
inakata kama moyo fulani hivi kwa mashabiki ambao wanamtegemea bondia kupanda ulingoni, afu ukizingatia ni main card.
Ya kweli, kwa sababu mashabiki wengi wanamisi na kama vile yani kitu kikubwa ambacho kinaathiri sana, kwa sababu kama jana alipost vile kila mtu kabaki mshangao, kwa sababu kila mtu anapiga simu, bwana Hassan bwana kapost Instagram yake bwana mechi achezi hivi na hivi na hivi. Nikasema sijajua kwa nini, labda undani kabisa anajua yeye mwenyewe. Sasa ndio ile mashabiki na kidogo anakuwa kuna wengine kutoka kwenda ukumbini, lakini wasema bwana siko tunamfuata Hassan bwana, kwa hiyo inakuwaje hapa mimi siendi bwana, unajua. Kwa hiyo ni vitu vingi sometimes vinakuingia kwenye changamoto, na mashabiki pia wanapata labda kubana kukatani kukata tamaa kwamba da mtu bado anafuata mtu fulani aendi mimi siendi. Yani ni hivyo.
Wewe ni mmoja wa watu ambao ulikuwa ukitamani kumuona Mwakinyo akipigana mara baada ya muda mrefu kidogo kuwa nje ya ulingo.
Ya, kwa sababu unajua kabisa maisha yetu ni kupigana. Kwa hiyo ukiona bondia mwenzio anacheza, lazima kidogo nawe umisi kwamba muangalie atakuwa na kitu kipi kipya. Sababu bondia wote tunapendana, kwa hiyo ni kitu kimoja, kwa hiyo inatakiwa ni kuombeana Mungu tu. Mwenzio akifanya kitu kimwombea, kwa sababu sometimes unaweza kumwombea mabaya, alafu Mwenyezi Mungu hajapanga ile mabaya mkute. Kwa hiyo inakuwa vitu vile tofauti. Na siku zote wanakuwa wabaya, wabaya wachache, wazuri wengi. Kwa hiyo kwa dua za wabaya zinakuwa ni nyingi, ni ndogo kuzishinda wale wengi ambao wanakuombea ufanikishe kile kitu. Kwa hiyo Yote kwa yote tumwachie Mwenyezi Mungu, ndio huwa ananyosha vitu vyote.
Kitu gani huwa unazingatia unaposaini mkataba wa fight na pengine unapokutana pia na promoter mpya kwenye pambano?
Au anazingatia vipengele ambavyo kwenye mkataba ambavyo vitanibana mimi ambavyo vitambana promoter. Kwa hiyo sasa vitakavyonibana mimi huwa naangalia, kwa sababu usije ukasaini mwisho siku afu tena kuja kuta vipengele hujaambiwa fanya hivi, au bwana Ibra labda vaa labda kampuni fulani vaa nguo hii, afu unaanza kubisha, afu kumbe kwenye mkataba hujaangalia. Kwa hiyo inakuwa kidogo inaku stress ya inakuwa sio vizuri. Sasa mtu anaweza kuanza kusha ugomvi, afu ugomvi wenyewe kumbe nyaona uta mpango. Ukienda mahakamani ukaonekana wewe mjinga.
Ndio maana unaitwa mtetezi wa taifa.
Na
Ndio maana anakuita mtetezi wa taifa.
mimi ndo mtetezi wa taifa. Mimi hapa ndo mtetezi wa taifa kweli kweli.
Umezungumza kuhusu kumtaka Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Uko na
Na captain, sema captain Knuckles King. Yeah.
Mlikuwa mnatamani kumuona Hassan ulingoni, muone kile ambacho anaweza
Angepigwa. Ndio maana kachomoa.
Angepigwa.
Alafu na kingine alichoogopa, kaogopa mtoto Mtango atacheza vizuri na yule mafia atacheza vizuri afu atapuyanga, ndio maana akakimbia. Nasema hivi, yeye jana alitukana. Sawa? Kama nitakuwa naongea vibaya, Watanzania na serikali itanisamehe. Pia na Watanga watanisamehe, ila naongea kwa ajili ya mvaa vikuku mmoja. Sawa? Yeye jana akatukana, akasema mafala mabondia. Juzi alisema mabondia wanawake. Sasa kwa nini anakimbia? Si apigane hapo? Si apigane hapo, angempiga hata Indongo. Kamkimbia Ukwili, kamkimbia Indongo nini sasa? Si tupo tunafanya kazi. Sikia. Mimi nina nyota ngapi? Nina nyota mbili. Yeye ana nyota ngapi? Ana nyota mbili. Nimecheza na Jacobo Maganga ana nyota moja. Yeye kamkimbia Ukwili ana nyota moja. Kaletewa Indongo kamkimbia ana nyota moja na nusu. Nini sasa? Sikiliza, hatuongei kwa tunajinadi, ila tunaongea kwa tunaweza. Mchezo wa ngumi ni wa kupigana, sio? Sawa? Mashabiki wa Mwakinyo wao wanasikia na wanajua. Kama wanampenda bondia wao, wampe fursa apigane ili waamini uwezo wa bondia wao. Wasimsifu tu na kuwatukana mabondia wanaomtaka Mwakinyo, au sio? Sisi tunataka tuonyeshe ngumi burudani. Mimi kama nimecheza vibaya Watanzania mtasema, au sio? Kama nimecheza vizuri Watanzania mtasema. Na niko hivi, Jacobo Maganga akitaka kurudia hata kesho nitampiga kama begi. Na akijichanganya mwisho wa siku nitampiga nimuue, kwa sababu nina uwezo mkubwa kuliko yeye. Tangazo kwa mabondia wakubwa ambao watakuwa tayari.
Ni kama ulikuwa unaitafuta KO.
Sikutaka kuitafuta KO, ila nilikuwa nataka kumpiga, kumfundisha, kumwambia kwamba mimi najua ngumi kuliko wewe. Yeah, mimi ni kilo kubwa lakini nimecheza kama super bantam. Yaani nimemuonyesha kwamba mimi nina uwezo wa kupiga ngumi kali, nina uwezo wa kupiga ngumi ndogo, nina uwezo wa kupiga ngumi akili, nina uwezo wa kucheza makota kota, yaani kila mchezo mimi ninao. Umeona? Kwa hiyo leo nimeamua kumuonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo nimempiga kama begi raundi zote tatu. Raundi zote nane.
Jana katika kupima uzito alisema kama umevamia chaka kwa sababu ulipopitia naye kapitia. Kwa sasa hapa nani kavamia chaka kati yako wewe ama yeye?
Yaani
Yaani jana alisema katika kupima uzito kwamba umevamia chaka kwa sababu ulipopitia naye ametoka huko huko.
ni sahi yeye kazungumza hivyo, ila ujue kapima na 66.8. Mimi ana 76.8. Mimi nimepima na 75.3. Nimempigaje hapo?
Yeye ameongea na promoter Semunyo, amesema anakutaka tena katika mechi nyingine.
Baba, mimi ndo Pius Mpenda, bondia wanakozi, na natangaza vita kwa mabondia wa Tanzania wanaojiita ni bora kuliko sisi. Mimi nawaambia hivi, hii ni salamu, na ndio maana kuna mmoja akakimbia ulingoni hapo.
Kiu yako bado ni Hassan Mwakinyo?
Alikuwa anajua kuna watu watafanya vizuri kuliko yeye, ndio maana akachomoa.
Bado kiu yako ni Hassan Mwakinyo?
Hasa ni Mwakinyo bondia gani kiasi tu yule ndizi mmoja?
Lakini ulikuwa unamtaka, ulikuwa unamtaka.
Sisi tunazungumza ukweli? Ndio, kama yuko tayari hata sasa hivi aje, si ataka sparingi? Mimi sasa niko tayari kwa sparingi hapo. Hapo. Na.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.